Kwenye kitabu.
Surati Al-Imrani aya ya 9.
Okay.
Al-Imran aya ya 9.
Ya 9. Okay.
Ehe. Kwa hiyo mtu anaweza kafungua na yeye kitabu chake kokote aliko, akajifunza ama akaiandika akaipeleka kwa kiongozi wake wa dini, akamuuliza kwamba nimesikia aya hii ikisomwa na Hamisi Hussein Mubaraka zamani, ambaye sasa ni Paul Hussein Mubaraka.
Okay.
Ehe. Na mimi nimejifunza haya kwa miaka mingi kwenye vyuo vya aina mbalimbali.
Kuna vyuo vya aina mbalimbali.
Ehe.
Okay.
Ndiyo maana sasa huyo shekhe niliyemuuliza, shekhe wa kule Libya, akaniambia kwa kweli aya hiyo iko hivyo, na sisi hatuwezi kumkana Mungu wetu, tutakuwa naye hivyo hivyo alivyo.
Okay, sawa. Haya.
Kwa hivyo ndio nilikuwa naongea kwamba Mungu anayefaa kuabudiwa ni Mungu Jehova, Mungu aliyeumba mbingu na dunia, Mungu aliyeumba vitu vyote vilivyomo mbinguni na duniani, anaitwa Jehova, Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo.
Ndio. Okay.
Huyo ndiye Mungu wa kweli. Na hata kama ukisoma kitabu cha Zaburi sura ya 103 mstari wa 3 utaona hayo mambo jinsi yanavyoelezwa kuhusu Mungu wa kweli ni nani. Basi nikaendelea kujifunza kwenye Qur'ani, nilivyopata neema nikafunguliwa. Nikauliza tena kwenye surati Al-Imrani aya 21 inasema, ya ayuhanasu ibudu rabbakum alladhi khalaqakum walladhina min qablikum la'allakum tattaquna. Enyi wanadamu, enyi watu, mwabuduni Mungu wenu aliyewaumbeni na aliyeumba watu wa kabla yenu, ili mpate kuokoka, na Mwokozi ni Yesu peke yake. Kwa hiyo nilipopata hii aya
Okay. Ambayo iko wapi?
Surati Al-Imrani aya 21, nilipopata hii aya nikachanganyikiwa, inakuwaje mambo haya ya wokovu yaandikwe kwenye Qur'ani yetu?
Okay.
Kwa nini yasiandikwe kwenye Biblia? Tungejua kwamba kitabu cha Biblia ndio kitabu kinachoweza kueleza habari za wokovu na habari za Yesu.
Okay.
Lakini leo napata hizi aya kwenye kitabu cha Qur'ani. Na nikizungumza na Waislamu wengi wanasema hakuna kuokoka duniani. Inakuwaje sasa kama kuna kuokoka duniani? Kwa nini aya inaongea hapa kwamba kuna kuokoka duniani na Mwokozi ni Yesu peke yake? Na kwa nini Qur'ani imuandike Yesu isimuandike Muhammad?
Okay. Okay.
Kwa hiyo nikajua mahali pa kukimbilia, mahali pa kupata msaada, mahali pa kuokolewa ni kwa Yesu peke yake.
Okay.
Ndugu yangu mtazamaji wangu na msikilizaji wangu, unaweza kuwa ulidanganywa na watu wengine, hasa viongozi wa dini ya Kiislamu, na pia kuna viongozi wengine wa makanisa hawajawahi kuzungumza habari ya wokovu ndani ya makanisa yao. Hii kwa kweli wanatuharibia. Ikiwa wenye makanisa wenyewe hawaelezi habari ya wokovu, hawaelezi habari za Yesu kwamba anaokoa, hao ndio wanaosababisha watu waende jehanamu. Kwa hiyo nikawa kinyume sasa na kutokuokoka, nikaweka dhamiri ndani ya mwili wangu, moyo wangu kwamba ni lazima nitaokoka. Nikaenda tena kumuuliza shekhe mkuu wa chuo chetu cha Libya. Nikamuuliza shekhe, hii aya pia inaongea habari za kuokoka na anayeokoa ni Yesu. Inakuwaje? Kwa nini sisi huyu Yesu hatumwamini? Kwa nini huyu Yesu hatumfuati na sisi tukaokolewa? Shekhe yule akaniambia, sisi na Muhammadi wetu ndiye tumeamua, tumemchagua awe ndio kiongozi wetu, hatuwezi kuyumbishwa yumbishwa.
Okay.
Nikasema hapana, kuyumbishwa ni kitu kingine, lakini kwa nini Qur'ani inaeleza hizi habari kwamba ni lazima tumfuate huyu anayeokoa? La'alakum tattaquna, la'alakum tattaquna, ili tuweze kuokoka ni lazima tumfuate Yesu.
Okay.
Inakuwaje? Yule bwana kaniambia, Bwana Hamisi, wakati mimi ni mwanafunzi, endelea kujifunza, utajua mambo mengi.
Okay.
Nikasema sawa. Pia mtangazaji, Nikapata aya nyingine hapa katika surati Al-Imrani, aya ya 45 inasema hivi: idh qalati lilmalaikatu ya Maryam inna Allaha yubashiruki bikalmati minhu ismuha almasih Isa ibn Maryama wajiha fi dunya wal akhirati wa minal muqarrabina.
Okay.
Kuna malaika anaitwa Jibrilu au Gabrieli, alitumwa na Mungu kwenda kwa mwanamke anaitwa Mariamu.
Okay. Okay.
Huyu mwanamke Mariamu ndiye aliyemzaa Yesu.
Okay.
Sasa huyu malaika anafika kwa huyu mama na ujumbe kutoka kwa Mungu. Unasema inna Allaha yubashiruki bikalmati minhu almasihu Isa ibn Maryam wajiha fi dunya wal akhirati wa minal muqarrabina, kwamba nimekuletea habari njema zitokazo kwa Mungu. Habari njema hizo ni za Yesu utakayemzaa wewe, ewe Mariamu. Yesu huyu amepewa mamlaka yote mbinguni na duniani.
Ndio.
Hizi habari zinaelezwa na malaika, na huyu malaika ametumwa na Mungu apeleke huu ujumbe kwa Mariamu.
Okay. Okay.
Mariamu alipoambiwa habari hizi alishtuka. Yeye Mariamu alikuwa ni binti bikra, hajui mwanaume.
Okay.
Sasa akashangaa, inakuwaje niambiwa habari za Yesu kwamba nitamzaa mimi, halafu Qur'an inasema wajiha fi dunya wal akhirati wa minal muqarrabina. Amepewa heshima, amepewa mamlaka fi dunia, duniani mpaka mbinguni, na yeye ndiye atakayehukumu watu siku ya Kiyama.
Okay.
Nikamuuliza mkuu wa chuo, inakuwaje huyu Yesu aelezwe hivi kwenye Qur'ani badala ya kuelezwa hivi Muhammad wetu?
Okay.
Mkuu wa chuo akaniambia Muhammadi hawezi kupata sifa hiyo alionayo Yesu, yeye ni mkubwa kuliko Muhammad.
Okay.
Kwa hiyo nikamuuliza, siku ya Kiyama tutaombewa na nani? Tutahukumiwa na nani? Akaniambia atakayesimama kwenye nafasi hiyo ya kuhukumu watu ni huyo huyo Yesu ambaye wajiha fi dunia wal akhirati wa minal muqarrabina, ambaye amepewa mamlaka, amepewa heshima duniani na siku ya Kiyama.
Okay.
Sasa haya nikatamani watu wa dunia yote wayafahamu, hasa Waislamu wenzangu niliowaacha katika Uislamu.
Okay.
Nikatamani wayajue kwamba ni vizuri tumkimbilie Yesu ambaye peke yake ndiye amepewa mamlaka ya kuwa kiongozi. Kwa mfano, Mheshimiwa mtangazaji, hapa tuna rais, na huyu rais ndiye aliyepewa mamlaka ya kuongoza Tanzania.
Ndio. Ndio. Ndio.
Wanapochaguliwa marais wawili kwenye vyama tofauti, halafu akaapishwa mmoja, huyo ndiye amepewa mamlaka ya kuongoza.
Ndio.
Huyo ambaye hakushinda na ambaye hakuapishwa hawezi kuwa rais.
Kabisa.
Kwa hiyo aliyepewa mamlaka ya kuongoza watu duniani ni Yesu na si ni Qur'ani.
Hiyo ni Qur'an. Okay.
Sio Muhammadi, sio Musa, sio Swalehe wala nani wala nani, ni Yesu. Sasa kuna ulazima wa watu kuelewa na watu tuondoe ujinga ulioko ndani yao, watolewe ujinga huo, kwa sababu unajua ujinga sio tusi.
Okay.
Ujinga ni kitu mtu ambacho hajui. Huyu ataitwa mjinga
Mjinga. Ana ujinga kwenye kitu fulani.
kwa kitu fulani.
Yaani hafahamu jambo fulani.
Kwa mfano mimi ni mjinga, sijui kuendesha ndege, kwa hiyo mimi ni mjinga.
Ndio.
Kwa hiyo kitu hukijui unaitwa mjinga.
Ndio.
Na haya mambo unayojua, wajinga ni wengi. Hata kama anaswali, anafunga, anatoa sadaka, anasaidia watu, lakini bado ana ujinga wa kutokumwamini Yesu.
Okay. Kwa kutokujua.
Kwa kutokujua. Sasa tunajitahidi kusema haya ili watu wajue, tuondoe huo ujinga. Mimi nimejitolea usiku na mchana.
Okay.
Siku moja walisema kwamba wanaweza kuniua ndugu zangu Waislamu.
Ilitokeaga hiyo.
Sasa mtu kama vile baba yangu mzazi Hussein Mubarak ni Alhaji, kule kwetu Kigoma, alichukua pisto akampa mtu mmoja aliitwa Sudi Jambazi, akampa na shilingi 300,000.
Ndio. Ndio.
Fedha hizo za mwaka wa 93 zilikuwa hela nyingi.
Ni nyingi 300,000.
Akapewa huyo Sudi Jambazi kwamba mtafute mwanangu Sheikh Hamisi mahali popote utakapomuona umuue. Wakati huo sasa nimeshatoka Uislamu.
Okay, okay.
Sasa huyu Sudi Jambazi akaondoka na pisto hiyo na hizo fedha nyumbani kwake.
Okay.
Alipofika akamuonyesha mke wake hiyo pisto, na ndani ya hiyo pisto risasi zimo. Akamwambia mke wake, nimepewa hii bunduki nimtafute Hamisi Hussein yule aliyeritadi nimuue, na fedha amenipa hizi hapa. Yule mama akapokea ile pisto akawa na shanga shanga nayo.
Okay.
Sasa kuna kidude kamejikunja, yani ukivuta ndio risasi zinatoka.
Okay.
Sasa akawa na vile anajaribu kuvuta. Sasa Sudi Jambazi akauawa na mke wake kwa risasi zile zilizowekwa ndani ya bunduki ile. Moja kwa moja yule mwanamke akawa amempiga risasi mume wake na akafa.
Mume wake
Majirani wakasikia bunduki kwake. Sasa kwa sababu wanamfahamu, wakasema la, anajaribu bunduki yake kwa sababu yeye alikuwa anateka watu, ni jambazi kweli, anafahamika.
anafahamika.
Kwa hiyo hawakushughulika naye.
Okay.
Lakini baadaye wakasikia huyo mama analia kwa sababu kamuua mume wake.
Yeah. Mume wake.
Watu wakaja pale. Mara muda mchache polisi wakafika.
Ndio.
Kwa hiyo wakamuuliza yule mama ni nini kimetokea. Mama kaeleza hivyo hivyo kwamba mume wangu alikuja na bunduki hii, sasa kafika nikabidhi na akaniambia amekabidhiwa hii bunduki na baba wa Hamisi Hussein kwamba amtafute amuue Hamisi Hussein. Sasa wakati mimi naiangalia angalia hii bunduki, nikashika hapa, risasi zikatoka zikamwangukia mume wangu. Kwa hiyo ndio maana amefariki.
Okay. Okay.
Kwa hiyo wakamchukua na ile maiti wakaichukua kwa ajili ya kwenda kupata maelezo zaidi.
Okay, sawa.
Sasa mimi nimejaribiwa kuuawa sana na watu kama hao, lakini Mungu ananilinda ili niweze kupata nafasi ya kuzungumza haya kwa wengine na wao waweze kuokolewa.
Amen.
Nachopenda kujua na kusema katika maisha ya mwanadamu wa aina yoyote na ni tangazo, Yesu anaitwa wajiha fi dunia wal akhirati wa minal muqarrabina. Amepewa mamlaka yote duniani na siku ya mwisho, na yeye ndiye atakayehukumu watu.
Okay.
Kwa hiyo lazima tuwaeleze watu wafahamu kwamba Yesu ndiyo tumaini, ndio kimbilio na ndiye atakayehukumu watu siku ya Kiyama. Utakapokuwa parapanda imepigwa, tumeenda mbinguni, tutamkuta Yesu na amekalia kiti cha hukumu. Wapendwa, sio Muhammadi wala sio nani. Hasa ujumbe huu uwafikie ndugu zangu Waislamu kokote waliko duniani, na hata wale wapinga Kristo wanaoingia katika makanisa wanaacha kuhubiri wokovu, wanakosea. Kwa hiyo hilo tena, mkuu wa chuo akaniambia ni kweli huyo Yesu amepewa mamlaka yote mbinguni na duniani, na akatoa sifa za Yesu.
Okay.
Kwanza, mama yake amezaliwa bila kuingiliwa na mwanaume yoyote.
Okay.
Kwa hiyo mbegu ya Yesu sio ya mwanadamu. Haleluya.
Amen.
Mbegu ya Yesu ni automatically kutoka kwa Mungu.
Amen.
Ndio maana hapa anasema wakalimatuhu, Yesu ni neno la Mungu.
Okay.
Na ukisoma aya hii ya 49 inasema ana akhluqu lakum, mimi ndiye niliyewaumba. Hiki kitu sasa anakieleza Yesu Kristo.
Okay.
Anasema wa rasula ila bani Israila, yeye aliwafikia wana wa Israeli, watu wa Israeli, akawaambia ana akhluqu lakum, mimi ndiye niliyewaumba.
Okay.
Sasa alipojitambulisha kwa Waisraeli kwamba mimi ndiye niliyewaumba, unafikiri alitaka wamfahamu yeye ni nani? Alitaka wamfahamu kwamba yeye ndiye Mungu, kwa sababu mwenye sifa ya uumbaji ni Mungu peke yake.
Ndiyo Mungu wangu. Ndio.
Anasema tena fa anfukhu fihi, kile nilichokiumba nilikipulizia pumzi ya uhai, Kikawa kiumbe hai.
Okay.
Mwenye sifa na mwenye uwezo wa mambo haya ni Yesu peke yake. Na kama Yesu alifanya haya, kwa nini asiwe Mungu?
Ni automatically Mungu.
Yesu ni Mungu. Ni Mungu. Ndugu zangu, sijawahi kuona mahali popote kwenye kitabu hiki cha Qur'ani kuanzia mwanzo mpaka huku mwisho ambapo Muhammad alifanya hizi kazi. Muumbaji ni Mungu. Yesu alifanya kazi hii.
Okay.
Sio Mungu kweli huyu?
Ni yeye.
Ni yeye. Kile alichokiumba akakipulizia pumzi ya uhai, kikawa kiumbe hai.
Eh.
Sio Mungu huyu?
Ni Mungu.
Jamani, wa ubri'u wal akmah wal absar, na ana uwezo wa kuwaponya watu magonjwa yao. Kama watu ni vipofu, Yesu alifanya hizo kazi akawaponya watu upofu.
Okay.
Watu waliona na wanajua hiye kitu. Mimi nikaamua kwamba nikimaliza masomo yangu, huyu Yesu atakuwa Mungu wangu.
Hapo bado hujamaliza masomo.
Bado nasoma Libya, ile kozi ya miaka 8.
Okay, okay.
Haya yote maswali namuuliza mkuu wa chuo ili aweze kunithibitishia kuhusu uungu wa Yesu. Mkuu wa chuo akasema, sasa Bwana Hamisi, tunaamini kile kilichoandikwa kwenye Qur'ani ni kweli, lakini hatuwezi kuwaeleza watu kwamba Yesu ni Mungu hata kama imeandikwa. Sasa nikawauliza, ikiwa hamwezi kueleza ukweli kwamba Qur'ani inazungumza hivi kuhusu Yesu, sasa ninyi ni viongozi wa namna gani? Kumbe kuna viongozi vipofu, kuna viongozi wasiojua. Sumun bukumun fahum la yubsiruna, wana macho lakini hawaoni, wana masikio lakini hawasikii, wana mioyo ikiambiwa haitambui.
Okay. Okay.
Ndio kama hao viongozi wa dini wasiohubiri habari za Yesu Kristo zilizo za kweli.
Kwa kutokujua au kwa kujua?
Wao wanajua lakini hawasemi ukweli.
Kwa nini?
Wamepofushwa macho.
Nani kawapofusha?
Shetani.
Okay.
Wamepofushwa macho wasione, wamepofushwa masikio yasisikie, wamepofushwa mioyo isitambue.
Mm. Mm. Mm.
Na ndio maana hawawezi kueleza haya ninayoyaongea kwa watu.
Okay.
Ndugu, haya mambo ni kujaliwa, ni kuchaguliwa.
Mm. Mm.
Ndio maana siwezi kuogopa kuuawa, kwa sababu hata kama wakiniua na wao watakufa.
Mm. Ndio.
Osama bin Laden nimesoma naye chuo kimoja kule Saudia miaka 2.
Mm. Okay. Mm.
Ameua watu wengi sana.
Okay.
Na kwa nini yeye amekufa bado mimi niko hai?
Mm.
Sasa mtu asikutishe kwamba nitakuua, hata kwa sababu huwezi kumuua mtu mwenye uwezo wa kuua mwili halafu roho asiiue.
Mm. Ndio.
Sisi tunatishika na Mungu mwenye uwezo wa kuua roho, lakini mwanadamu hatuogopi.
Mm.
Akikuua leo na yeye kesho atakufa, ama anaweza kutangulia kabla yako wewe
Atakufa. Japo alikuwa na mpango kukuua, akaanza yeye.
wa kukuua. Kaanza yeye kama alivyoanza Sudi Jambazi kule Kigoma.
Eh. Okay.
Hapo hapo kuna kaka yangu naye mfuata kuzaliwa, mwanaye alikuwa amemaliza degree ya sheria Mlimani, Dar es Salaam, chuo kikuu.
No. Okay.
Kwa hiyo akafanyiwa sherehe na ndugu tukaitwa kwenda kusherehekea sherehe hiyo.
Mm. Mm.
Huu ni ushuhuda.
Okay, okay, sawa.
Sasa mimi nikaitwa, nilishaokoka kwenye sherehe hiyo.
Mm.
Nikamuuliza kiongozi wangu Askofu Enos Nkone ambaye amekuwa marehemu, Mungu ailaze mahali pema peponi.
Mm.
Niliishi kwake.
Okay.
Sasa nikamuuliza, nimealikwa kule kwa kaka, kuna mtu anafanyiwa sherehe mwanaye, unaonaje niende?
Mm.
Akaniambia njoo tuombe kwanza.
Mm.
Tukaenda ndani, akaniombea, akaniombea, akaambia nenda.
Mm.
Kweli nilikwenda. Sasa wana ndugu tukapewa meza moja ya kukaa, tukakaa hapo.
Mm. Okay.
Kwa hiyo na mtoto yule anayefanyiwa sherehe amekaa kushoto kwangu, baba yake amekaa kulia kwangu.
Mm.
Wakaleta juice kutoka ndani, tumewekewa magrasi yanayozunguka.
Okay. Mm.
Sasa ile juice iliyotoka ndani wakaanza kumimina kwa baba wa huyo mtoto.
Mm.
Ikamiminwa, ikazunguka, ikaishia kwa yule kijana.
Okay.
Ndivyo walivyopanga.
Okay, okay.
Sasa glasi yangu ikafuatwa juisi nyingine ili iletwe imiminwe afu ndio ninywe.
Sasa hawa watu walivyomiminiwa wakasubiri mpaka ya kwangu iletwe ifike.
Ifike.
Sasa ilivyomiminwa ya kwangu ndio sasa ili tunywe. Nikasikia mtu nyuma yangu ananiambia, fala tashrabu hadha almashrubu, usinywe hicho kinywaji.
Okay.
Mtu ananiambia. Sasa nikageuka kumwangalia aliyenieleza, nilikuwa sikumuona, lakini sauti nimeisikia.
Okay.
Halafu akaniambia if'alu tabdila, fanya hivi, badilisha glasi hiyo uiweke kwa huyo kijana, halafu hiyo ya huyo kijana uilete kwako, ndio sasa mwanze kunywa.
Okay.
Kwa hiyo nikachukua ile glasi nikaiweka kwa yule kijana, nikachukua ile ya kwake nikaiweka hapa kwangu, ndio tukaanza kunywa.
Aha.
Sasa tulipoanza kunywa, hawa watu nafanya hizo shughuli, hawa watu hawaoni.
Ah, wengine. Aha.
Basi tukanywa. Ile sekunde za kupatwa na mleo na povu kutoka mdomoni mwake na kuanguka hapo hapo chini.
Okay.
Baba yetu Alhaji Hussein Mubaraka alikuwa anaangalia akiwa ndani, kutuangalia sisi nje. Alivyoona mjukuu wake ndiye aliyeanguka chini, wakakimbia kutoka ndani kuuliza, kwani huyo mjukuu wangu amekunywa juisi gani? Basi wanatoa jibu kwa amekunywa ile glasi yake. Sasa nikasikia mtu ananiambia ikhriju fi hadha almakani, toka eneo hilo. Yule mtu aliyeniambia nilimtazama sikumuona, ananiambia tena niondoke eneo hilo.
Okay.
Kwa hiyo nikatoka nikapita katikati yao, hawakuniona, nikawa salama.
Okay.
Nacho hawakuniona.
Ah, ulivyotoka hawakukuona. Nini kilifanyika pale?
Ehe. Yule mtu alimchukua yule mtoto wetu wakampeleka kwenye hospitali ya Maweni.
Okay.
Sasa maana walijua kwenye glasi, kwenye ile juisi yangu walikuwa wameweka sumu ili mimi niweze kufa, ni baba yangu na familia yangu, wakawa wanapanga waniue tena.
Ndio. Okay.
Sasa baada ya kupanga mimi nife, akafa huyo kijana wao.
Okay.
Mimi nitaka kusema kwamba ikiwa katika habari za Yesu usiogope kuzieleza zilivyo, kwamba utauawa. Tunaye mlinzi wa kweli mwenye nguvu na mwenye uwezo anaitwa Yesu Kristo.
Amen.
Wajiha fi dunia wal akhirati wa minal muqarrabina, amepewa mamlaka yote, ana mamlaka yote fi dunia, hapa duniani, wal akhiri, na siku ya mwisho.
Okay.
Huwa ahkamu lihakimina, yeye ndiyo hakimu wa mahakimu. Kwa hiyo kama kuna mahakimu wanaojiita ni mahakimu, kama kuna majaji wanaitwa majaji, yuko jaji zaidi yao anaitwa Yesu.
Okay. Okay.
Kuna kitu unaweza ukakifanya kwa mtu mwingine kama kumuonea, ujue Yesu anakuona na yeye atakuhukumu wakati ukifika.
Okay.
Ehe. Kwa hiyo wale waliokufanyia mabaya wasiogope, wewe songa mbele tu. Kama mimi ningeogopa, hayo yanatokea machoni pangu, lakini siwezi kuogopa kwa sababu ninaye Yesu ambaye ni Bwana wa mabwana, ni mfalme wa wafalme, ni kimbilio la kweli. Ndio maana bado nina survive hata leo, na siogopi kupita mahali popote kufanya kitu chochote kwa sababu ya mwanadamu kabisa.
Amen. Okay.
Kwa hiyo ndugu yangu, nikiwa katika chuo hicho nikaendelea tena kupata aya nyingi zinazosema habari hizi.
Na hapo ni kipindi ambacho bado haujafikia kule kwenye mambo ya ushirikina sijui na wapi.
Bado
Hayo ni mapema unaanza kujiuliza. Okay, sawa.
katika surati An-Nisa aya ya 171 inasema, ya ahlal kitabi la taghlu fi dinikum wala taqulu ala Allahi ila alhaqa innama almasihu Isa ibn Maryama rasulullahi wa kalimatuhu alqaha ila Maryam wa ruhu minhu. Kwamba wanaambiwa Wakristo hapa, ahlal kitabi ni Wakristo waliopewa kitabu, kitabu cha Biblia hii Bible.
Okay. Okay. Bible. Okay.
Nasikia raha sana.
Amen.
Waliopewa kitabu na Mungu ni Wakristo.
Okay. Qurani ninaandika hiyo.
Inaandika ya ahlal kitabi, enyi Wakristo mliopewa kitabu, mtu yoyote kitu chochote kisiwatoe kwenye dini yenu ya Kikristo. Oh, haleluya.
Amen, amen.
Sijui nielewa vizuri mtangazaji.
Nakupata vizuri.
Msikilizaji wangu nisikilize vizuri. Watu wengi wamethubutu kusema Ukristo sio dini ya Mungu, Ukristo sio dini ya kweli. Wanakosea. Sasa Allah mwenyewe ambaye ndio Mungu wao anaeleza haya mambo. Anasema ya ahla alkitabi, enyi Wakristo mliopewa kitabu, la taghilu fi dinikum, mtu yoyote asiwatoe kwenye dini yenu halali sahihi ya Kikristo. Wala taqulu ala Allahi ila alhaqa, wala msiseme kitu chochote kibaya kisichokuwa cha ukweli, mseme mambo ya ukweli. Anaeleza Allah, inama almasihu, hakika mpakwa mafuta Yesu ibn Maryam, Yesu aliyezaliwa na Mariamu, Rasulullahi, alitumwa na Mungu.
Okay.
Wa kalimatuhu, na huyo Yesu ni neno la Mungu.
Amen.
Alqaha ila Maryam, neno lile liliingizwa ndani ya tumbo la Mariamu. Wa ruhu minhu, alafu yeye ni roho ya Mungu. Haya mambo ni mambo mazito ya maana sana. Jamani, Qur'an imesema Yesu ni neno la Mungu. Biblia imesema hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu.
Neno.
Hata Qur'an imesema wa ruhu minhu, na yeye Yesu ni roho ya Mungu. Sasa Yesu utamtofautisha vipi na Mungu mwenyewe? Hawatofautiane.
Okay.
Ndio maana Yesu anasema hivi, ukiniona mimi umemuona Baba.
Okay.
Kwa hiyo nafurahi mimi kumwamini Yesu na kumjua Yesu. Ni neema.
Ukisema neema unamaanisha nini?
Neema ni kumjua Yesu.
Kwani kumjua Yesu. Unamaanisha hiyo neema ni vipi yani kwa mtu mgeni asielewe?
Maana yake ni kwamba ni kujaliwa kuwa hivyo.
Okay.
Na ndio maana sisi tunaojaliwa tunawaambia watu wengine pia wajaliwe wapate neema hiyo ya kumjua Yesu. Ikiwa kuwa Mkristo, mtu awe Mkristo ni istiqama, ni msimamo ambao Mungu amesema watu wote wawe Wakristo. Na mtu ambaye ni Mkristo asikutoe mtu yoyote kwenye Ukristo. Yaani kuwa Mkristo tu ni bahati.
Amen.
La taghilu fi dinikum, mtu yoyote asiwatoe katika dini yenu ya Kikristo. Ndio maana ukisikia hata Muislamu unaweza ukasikia anasema au manaswara.
Manaswala.
Manaswara maana yake ni Wakristo, sio jina baya, ni jina zuri.
Okay.
Kwa hiyo ukisikia mtu amesema wewe mnaswara, usifikiri kakutukana au kakukashifu, amekuita wewe Mkristo na ndivyo ulivyo.
Yeah. Yeah.
Na sawa na sisi tuweze kuambia ninyi Waislamu ndivyo walivyo.
Yeah.
Kwa hiyo kuwa na dini ya Kikristo ni sahihi, kwa sababu Qur'ani imesema wazi.
Okay.
Na mimi kuwa Mkristo niko sahihi. Hata wewe ambaye ni Mkristo uko sahihi. Wewe ambaye si Mkristo hauko sahihi, njoo kwenye imani hii sahihi ya Ukristo. Muislamu unayenisikiliza, njoo kwenye imani sahihi ya Kikristo. Na wewe ambaye ni Mkristo, udumu, zama, weka mizizi kwenye imani sahihi, mtu asikuyumbishe. Qur'an imesema la taghilu fi dinikum, mtu yoyote asiwatoe katika dini yenu. Jamani, Qur'an ni kitabu cha Kiislamu, cha Kikristo, cha Kiislamu.
Ni cha Kiislamu.
Ikiwa ni cha Kiislamu, tunapewa msimamo na kitabu ambacho sio cha Kikristo, lazima tuamini.
Ni kweli.
Mimi naamini kwamba Ukristo ndio imani ya kweli. Hapa anaposema wakalimatuhu, na Yesu ni neno la Mungu. Neno maana yake huyu Yesu ndiye tumhubiri, ambaye yeye ndio neno. Watu wanaokolewa kwa neno, watu wanaishi kwa neno, watu wanafanya kila kitu kwa neno ambaye ni Yesu.
Amen.
Kwa hiyo unapomkosa Yesu umekosa neno. Unapokosa neno umemkosa Yesu, maana yake umekosa uzima, umekosa uhai.
Amen.
Yani hata mtu ambaye ni mgonjwa anaposikia haya maneno, yani hapo hapo alipo anapashwa afunguliwe, anapashwa apone, anapashwa aokolewe, kwa sababu lipo jina lipitalo majina yote ambalo ni la Yesu, sio Muhammadi, sio Maria, sio Papa, Yesu Kristo.
Yesu Kristo. Amen.
Alafu waroho minhu, Yesu ni roho ya Mungu. Kama Yesu ni roho ya Mungu na sisi tuna roho. Sikiliza, Mungu ni roho, na wale wanaomwabudu huyo Mungu imewapaswa kumwabudu katika roho na kweli.
Na kweli.
Sasa ikiwa Yesu Mungu ni roho na sisi ni roho, tunamwabudu katika roho na sisi ni miungu wadogo tukiwa duniani. Haleluya.
Amen.
Nafurahi kabisa kwamba naweza kuwa na mimi na roho ya Mungu. Nafurahi kabisa.
Amen.
Kwa hiyo nikamuuliza mkuu wangu wa chuo, haya maneno matatu ya muhimu, hebu nieleze yakoje? Yule bwana akaniambia hatuwezi kuya challenge, hivyo ndivyo yalivyo.
Okay.
Yesu huwezi kumbadilisha wala kumfananisha na kiumbe chochote. Yesu yuko juu ya vitu vyote.
Okay.
Hey. Sasa nikamuuliza yeye, kama unajua Yesu yuko juu ya vitu vyote, mbona haumwamini?
Okay.
Akaniambia hivi, swala la kumwamini ni kitu kingine, swala la kutokumwamini ni kitu kingine. Lakini tunamjua Yesu kwamba yeye ni roho ya Mungu, yeye ni neno la Mungu na yeye alitumwa na Mungu.
Okay.
Nikamuuliza, yeye Muhammadi alitumwa na nani? Akasema, Hamisi, endelea kujifunza, utajua tu habari za huyo Muhammadi wetu.
Akukwambia?
Akaniambia. Basi mimi nikaamua kuendelea.
Okay.
Kuna kitabu kinaita Surati Yunus aya ya 94 inasema, fa in kunta fi shaki mima anzaina ilaika ya Muhammad fasali ladhina yaqrauna kitaba min qablika laqad jaaka alhaqu min rabbika fala takunana minal mumtarina.
Okay.
Aya hii inasema, kama unayoshaka juu ya yale tuliyokuteremshia ewe Muhammad. Huyu anayeeleza ni malaika Jibrilu, anamwambia Muhammad.
Jibril. Okay.
Jibrilu ni Mikaeli, ni Gabrieli.
Gabriel.
Anaambiwa Muhammad, kama unayoshaka juu ya hayo tuliyokuteremshia, nenda uwaulize Wakristo waliopewa kitabu kabla yako, na yale watakaokuambia Wakristo usiyakatae, ukweli ulikwisha kufikia kutoka kwa Mungu wako.
Okay.
Unanielewa msikilizaji wangu na mtazamaji wangu? Miaka 570 wakati huo anaelezwa Muhammad, Yesu alishaenda mbinguni muda mrefu, miaka 500 na kitu 70.
Muda mrefu. Na kitu 70.
Yesu alishaenda mbinguni. Muhammad alizaliwa anaokuta Ukristo. Muhammad alizaliwa anawakuta Wakristo. Ndio malaika anatumwa amwendee Muhammad amwambie haya maneno kwamba nenda waulize Wakristo, na hayo watakayokuambia Wakristo usiyakatae, ukweli umekwisha kufikia toka zamani kutoka kwa Mungu wako.
Okay. Okay.
Maanake Mungu akiwa anahitaji yeye mwenyewe Muhammad awe Mkristo.
Ah, okay.
Hebu nikuulize, akija mtu akakwambia bwana, mimi na shida ya kujua habari za bwana Paulo, niambie habari zake ambazo wewe unazijua habari zangu, si utamwambia?
Ndio. Lazima nimwambie.
Kwa hiyo Muhammad anaelezwa na malaika, nenda waulize Wakristo wakwambie habari za Yesu.
Ndio.
Kwa hiyo kama Muhammad angeenda akawauliza Wakristo, wangemwambia bwana, Yesu yuko hivi, Yesu anaokoa, Yesu ni Mungu, Yesu hivi ni hivi na hivi, na yeye Muhammad angemkubali Yesu, angeongozwa sala ya toba na angeokoka. Muhammad angehubiri Ukristo duniani. Kwa hiyo kwa maneno haya Muhammad akakataa. Kwa hiyo mtu anayekataa ujumbe wa Mungu anaitwa aswi, mtu aliyeasi.
Okay.
Sasa unaona Muhammad alichokifanya kukataa sauti ya Mungu, na anapotosha watu wengi, alipotosha watu wengi, na watu wengi wanakufa kwenye Uislamu. Kama wanakufa kwenye Uislamu au wanakwenda jehanamu, lazima hao ambao hawajafa tuwawahi, tuwaeleze habari za huyu Yesu.
Okay.
Jamani Waislamu, someni hizi aya tunazo nazo ni kuu hapa, na ninyi mpitie hizi aya. Kama hamuwezi, wapelekeeni viongozi wenu hizi aya wawasomee, au mnaweza kunipigia hata simu zangu ili tuweze kuchati na kusaidiana. Namba yangu ya simu niitoe ni 0753 61 90 20. Mkinipigia naweza kuwasaidia, hata mkienda kwa mashehe wenu watawaficha, hawezi kuambia ukweli.
Irudie tena.
Fa in kunta fi shaki mimma anzaina ilaika ya Muhammadi fasali ladhina yaqrauna kitaba min qablika laqad jaaka alhaqu min rabbika fala takunana minal mumtarina. Jibrilu malaika alitumwa na Mungu amwendee Muhammadi, akamwambia hivi, kama una shaka juu ya yale tuliyokuteremshia zamani, nenda uwaulize Wakristo waliopewa kitabu kabla yako.
Okay.